Mtazamaji wa Ayoma TV, tayari tumeshatia timu katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Leo ni siku maalum kabisa ya mchezo wa timu Samatta pamoja na timu Kiba. Mchezo huu unakwenda kuwakutanisha mastaa wawili tofauti, kila mmoja akiwa na timu yake. Samatta ambaye ni mchezaji wa mpira wa timu ya Taifa Stars, lakini pia anacheza kule nje ya Tanzania kimataifa, anafanya vizuri zaidi. Lakini tunamzungumzia timu Kiba, yeye ni msanii Ali Kiba ambaye ameungana na Samatta kuunda hichi kitu kinaitwa Sama Kiba Foundation, na Ali Kiba naye ana timu yake jina la Team Kiba. Kwa kila mmoja na wachezaji wake, na leo mashabiki wamekuja kuwa support. Kumbuka lengo na dhumuni la tamasha hili ni kwa ajili tu ya kuwasaidia watu wenye uhitaji maalum. Wao kile walichojaliwa nacho watu hawa wawili, basi wameona warudishe kwa jamii, na mashabiki nao hawakuwa nyuma kuja kuwa support watu hawa ambao wamejaliwa kidogo na Mwenyezi Mungu na kurudisha kwa jamii. Tuko na shabiki hapa, atatuambia majina yake na anatoka wapi, na pia nini kimemvuta hasa kuja kutazama tamasha hili au mechi hii ya Samakiba. Brother, habari yako?
Safi, habari yako?
Salamu, unaitwa nani?
Mohamed Amri,
Mohamed Amri, umetoka maeneo gani hapa?
Mbagala,
Umetoka Mbagala mpaka hapa kuja kutazama mechi ya Samakiba. We ni timu gani?
Timu Kiba.
Timu Kiba. Kwa nini umeamua kuchagua timu Kiba wakati kuna timu Samatta?
Ni msanii ambao nimetoka kumpenda. Yeah.
Leo anashuka hapa timu Kiba na timu Samatta. Tuambie kwanza mchezo huu utakuwa wa aina gani, kwa sababu ni miamba miwili inakutana.
Ni mchezo mzuri sana, utakuwa na tamasha kubwa sana kwa sababu tunapenda kila mwaka wanapenda kulienjoy hili swala. Kwa hiyo tutakuwa ni furaha sana. Kwa hiyo tunapenda kuja kuliangalia sana.
Umeona kikosi cha Kiba
Hapana, bado sijaangalia, ndo naelekea huko ndani.
kuna wachezaji wakina Msuva, wakina Hashim Ibwe wapo, wakina Faisal. Vipi timu Samatta leo unamwambia anakula ngapi?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana timu Samatta anaweza kala kama tatu au nne kwa sababu ndugu yangu Faisal yupo na Msuva upo. Kuna najisikia vile happy kabisa.